Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 13 mwezi wa 8 2019 uliagiza eneo waliozikwa wahanga wa moto lijengwe uzio. Kamati ya maafa ya mkoa ilijadili swala hilo na kuwaagiza wahandisi wa ujenzi wa manispaa na mkoa kushirikiana. Hatimaye waliandaa ramani za uzio ambao ujenzi wake ungegharimu kiasi cha shilingi milioni 33,142,330, ambapo makisio haya yalizingatia ujenzi wa mnara, ujenzi wa uzio wenye vivutio wenye ukubwa wa mita za mraba 1006 kwa urefu wa mita 43 na upana wa mita 42, kimo cha mita 2.1 kulingana na mahitaji yaliyokuwa yamependekezwa. Tarehe 18 mwezi wa 9 2019, Mheshimiwa Waziri Mkuu ukiwa ziarani Morogoro uliagiza ujenzi wa ukuta wa uzio usizidi shilingi milioni 10, jambo ambalo limezingatiwa na kutekelezwa kwa kupunguza ukubwa wa eneo na kuondoa mnara kwa wakati huo. Kwa uzio huu ambao umejengwa ni kwa milioni ambao haikuzidi milioni 10. Labda niseme tu kwamba ujenzi wa uzio huu, kazi ya ujenzi wa uzio ilianza tarehe 4 mwezi wa 11 2019 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 11 2019. Kazi ya ujenzi ilifanywa na Jeshi la Magereza chini ya usimamizi wa mhandisi wa Manispaa ya Morogoro. Ukubwa wa eneo la makaburi ni mita sasa 900, karibu nusu ya ile iliyokuwa imetarajiwa, kwa upana wa mita 26.6 na urefu wa mita 33.9, na kimo cha ukuta sasa ni mita 1.2. Aidha, idadi ya makaburi yaliyopo ndani ya uzio ni 76, kati yake makaburi 50 yametambuliwa na ndugu wa marehemu. Makaburi ambayo bado kuwekewa alama na majina na ndugu wa marehemu ni 26. Kiasi cha fedha ambacho kilitumika kwa ununuzi wa vifaa vya ujenzi na usafirishaji wa vifaa hivyo ni shilingi milioni 8,554,500 na shilingi milioni 1,400,000 zililipwa Jeshi la Magereza kwa ufundi wa ujenzi huu.